Anaizungumziaje Royal Tour ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan?
Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kumpongeza rais wangu Mama Samia Suluhu. Kitu alichokifanya ni kitu kikubwa sana kwa nchi yetu, maana ameiheshimisha nchi pia kama mwanamke, pia ameonyesha kwamba wanawake wote wanaweza. Ni jambo kubwa ambalo amelifanya. Hiyo Royal Tour ni Watanzania wanaonisikia wasichukulie poa poa, ni kitu kikubwa sana, kitu kikubwa sana. Pia ningependa kuchukua nafasi hii hata kwa rais wangu Mama Samia Suluhu ambaye atafanikiwa kuiona interview hii, aweze pia kuniangalia na mimi kwa jicho la pili, kwa sababu mi pia ni fahari ya Tanzania. Naiwakilisha nchi yangu kupitia kimo changu cha ubalozi. Niliwahi kwenda Marekani kupitia urefu wangu na nilitangaza vizuri Tanzania. Niliulizwa na maswali kadhaa na wazungu, nisema natokea Tanzania, wanaufahamu mlima Kilimanjaro. So na hata hapa naongea na wewe, kuna marafiki zangu ambao hivi karibuni watakuja Tanzania na nitawapokea, nitawapeleka mlima kwenda kutembea mbuga za wanyama, pia mlima Kilimanjaro watafika, Ngorongoro watafika pia.
Najua wageni wengi au Watanzania wakienda nchi za wenzetu huko swali, kama wanatokea Tanzania wanaamini kabisa mlima Kilimanjaro, na swali kubwa ambalo wanauliza, je, umeshawahi kuupanda huo mlima? Vipi kwa upande wako, umeshawahi kuupanda au una plan zipi za kuja kupanda mlima huo?
Kwa upande wangu, kutokana na fursa ambazo zinakuja mbele yangu, huu ni wakati sahihi wa mimi kwenda kuupanda mlima Kilimanjaro. Mungu akijalia, ndani ya miaka miwili hii lazima nitaupanda mlima Kilimanjaro nikiwa na watalii tofauti tofauti ambao wanakuja kulitembelea nchi yetu. Yes.
Na vipi, tayari ushapata makampuni? Maana yako makampuni makubwa sana ya utalii, ziko hoteli, The East Point Hotel, Zara Tours na makampuni mengine. Vipi, mmeshakaa mkazungumza namna ya kufanya hivi?
Bado kampuni nyingi hazijaja, ila miezi michache iliyopita nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja hivi ya kinywaji ambayo mkataba ushaisha. Sasa hivi niko free, naweza kufanya kazi na kampuni yoyote ile ambayo inanihitaji mimi kwa ajili ya kufanya kazi. So ningependa kuchukua nafasi hii kuambia watu wenye taasisi, makampuni ambao wanaona kwamba nafaa kwenye shughuli zao kuwa brand ambassador, wanaweza kunitumia tukaweza kufanya kazi pamoja.
Na tukirudi kwenye basketball, kwenye upande wa basketball, ulishaenda hadi Marekani kwa sababu ya basketball. Ndoto zako kwenye upande huo zipo vipi?
I say, nilikuwa na ndoto kubwa sana miaka 5 iliyopita nyuma za kufika mbali kupitia mpira wa kikapu. Nilibahatika kwenda Marekani kwa sababu ya basketball, nilipata scholarship, nienda kufanya majaribio. Na mshukuru Mungu majaribio yalienda mazuri, ila changamoto ilikuja kipindi cha corona ilipoingia. Corona ilipoingia ndio ilinirudisha Tanzania na nilikuja kuongeza visa. Sasa kutokana na hiyo COVID ilivyoingia ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ni lazima mimi kubaki hapa mpaka pale mambo yatakapotulia. Na hata mambo yalipotulia, nchi za wenzetu unajua zimeathirika sana kwenye uchumi, hasa janga hili la corona. Mtu unapopata ukaribisho wa kwenda nje, gharama kubwa inakuwa ni yule mtu anayekutunza pale, kukuhudumia kila kitu, chakula nini. Kwa hiyo mpaka pale financial yao itakapokuwa vizuri, nafikiri ndo wataniita tena, ila sijakata tamaa, ndio maana na bado napambana. Mi ndoto yangu kubwa ni kuwa kocha wa basketball, ndio ndoto yangu kubwa, kwa sababu nikisema kwamba niwe mchezaji mkubwa niko kwenye umri ambao ni sasa hivi nitakiwa niwe mchezaji mkubwa nchini Marekani, kina LeBron James. Mimi sasa hivi na miaka 29, kwa hiyo miaka 29 ni mkubwa. Kwa hiyo sifikiri kama hapo baadaye naweza nikawa mchezaji mkubwa zaidi kutokana na umri wangu, ila sasa hivi na kitu ambacho nakikazania ni kuwa kocha wa basketball.
Na nimeona pia kuna baadhi ya movie ambazo umeshawahi kuigiza na unaendelea kuigiza. Plan zako pia au ndoto zako kwenye upande wa uigizaji zipoje?
Ni plani kubwa sana kwa sababu mimi bro na vipaji tofauti tofauti, ukiachana na mipira, pia ni mwigizaji, nafanya sanaa. Natamani sana kufika mbali kupitia sanaa pia, kwa sababu ni moja ya kitu ambacho nakipenda. Sio nafanya kwa sababu naona watu wanafanya, hapana. Nafanya kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda toka moyoni. So ambapo sasa hivi tuko location, kuna tamthilia ambayo tunaiandaa inaitwa Mada Mbili, ambayo Mungu akijalia, mambo akiwa sawa, bajeti zetu zikiwa vizuri, tutaiachia. Yes.
Sawa, na kuna siku moja nimepita Instagram nikaona umecomment Kuna mtu aliuliza swali, mwanamke gani ambao unamkubali sana? Nikaona pale umemention Irene Uwoya na mwingine simkumbuki. Vipi, tayari ushawahi kukutanaga naye ukazungumza naye?
Hapana, sijawahi kukutana na Irene Uwoya au Lina, maana mimi wanawake ambao nakubali Lina, napenda kazi zake, napenda anavyoimba, ni msanii mzuri, hata muonekano wake pia unavutia. Vile vile Irene Uwoya kwenye sanaa anafanya vizuri sana. Kwa hiyo namfuatilia sanaa muda mrefu sana, toka anaigiza miaka 10 iliyopita mpaka sasa hivi. So ni mtu ambaye nampenda sana, napenda sana kazi zake.
Yaani unampenda kwa kazi zake au unampenda kimapenzi? Kimahusiano.
Nisema kwa kimahusiano nitakuwa ni muongo kwa sababu na imani ya Irene Uwoya ni mwanamke mzuri. Pia atakuwa na mtu, hawezi kukosa mwanamume. Japo ni nafasi ambayo kila mwanamume anaitamani. Hata mimi nilikuwa naitamani, lakini naona ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na madaraja ambayo tupo. Daraja ambayo nipo mimi na Irene Uwoya ni madaraja mawili tofauti. Yeye yuko juu, mimi niko chini. So ni kitu ambacho japo kwenye mapenzi kila kitu, japo mambo yanawezekana, lakini naona sio wakati sahihi.
Na The Giant Julius, mwanamke wa namna gani ambao unampenda? Unajua sisi vijana hata vijana tulikuwa tumekaa wanasema bana, mimi namtaka mwanamke wangu awe mweupe, awe mfupi, awe na hips fulani hivi, awe amejazika kidogo. Wewe wa kwako yuko vipi?
Mi binafsi napenda mwanamke ambaye amejaajaa. Napenda mwanamke aliyejaajaa, mwanamke mzuri, and mi ndo ugonjwa wangu huo. Yeah. Mwanamke mwenye shape ndo mi napenda. Yeah.
Na jana nilikuwa nasikiliza Wasafi, ulikuwa nafanya kipindi ukasema wanawake sasa hivi wanakuja DM sana wanakusumbua. Unafikiri kwa sababu gani wanakuja sana DM?
Maybe sijajua kwa sababu kutoka labda na muonekano wangu, kimo changu, kuna wengi wanapenda the way nilivyo, na kuna mwingine anakuja tu kwa sababu zake mwenyewe. Siwezi jua kila mtu anayekuja kwenye kuni DM ana nia gani. Umeona, lakini wote wanakuja kwa lengo moja, kwamba wanakupenda, wanakutaka kimapenzi. Na mimi kama mwanamume huwa mara nyingi sifuatilii sana message zao, huwa nafuta, huwa sijibu. Nasoma afu napita, sijibu.
Na sisi wanaume kwenye mahusiano ile unakuta uko na girl wako lakini anakwambia bana, mimi napenda sana bana kifua chako, mimi napenda bana kitu fulani, napenda nini. Mara nyingi wengi huwaga wanasemaga nini, unapenda nini kwenye mwili wako?
Umbo langu. Yes. So hata kwa wanawake ni hivyo hivyo, kuna wengi ambao wanapenda kuwa na mimi kwenye mahusiano, na kuna wengine wanapenda tu tuwe marafiki, kuna wengine wanapenda kupiga picha, pia tuweze kushirikiana kwa pamoja kuitangaza nchi yetu, kwa sababu mimi tu nilivyo ni kivutio tosha. Kwa hiyo mtu ukiachana na wanyama sijui twiga, pia mtu akiniona mimi lazima ashangae, sasa wazungu. So kitu kingine ambacho nataka kusema kwamba kwa wale watu ambao wanatamani tufanye kazi, maybe kampuni wanatamani kunitumia niwe brand ambassador wao, wanaweza kunipata kwa namba za simu ambazo ni 0689591590, 0689591590.
Bana, asante sana, naamini kabisa lile ambalo ulikuwa unatamani nimuulize The Giant Jitu Mwitu, nafikiri nimemuuliza. Kama kuna ambalo sijamuuliza, niachie comment yako kupitia YouTube channel ya MoTown TV, hakikisha una subscribe, lakini pia unaweza kunifollow pia mimi Instagram, napatikana kwa jina la Said Mbegu Official, na jamaa anatumia The Giant Julius, unaweza kumfollow pia. Behind the camera Munir.